Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema kuwa kampuni ya magazeti ya serikali ya Tanzania Standard Newspaper Limited TSN inapaswa kwenda na soko la ushindani katika mfumo wa teknolojia ili kumudu mabadiliko yaliyopo.
Akizungumza hii leo wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya gazeti la Habari Leo jijini Dar es Salaam, Waziri Nape amesema kuwa gazeti hilo linapaswa kuunganisha nchi katika nyanja mbalimbali. Taarifa zaidi na Levina Keteule ambayo taarifa yake imesomwa na Harriet Shija.
Miaka 10 ya utendaji wa gazeti la Kiswahili la Habari Leo linalomilikiwa na kampuni ya magazeti ya serikali TSN imeadhimishwa jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya, waziri mwenye dhamana ya habari Nape Nnauye amelitaka gazeti la Habari Leo kwenda na ukuaji wa teknolojia.
Pia natamani kuona Habari Leo ambalo linamudu ushindani wa soko la kwenye mitandao. Mimi kama mteja nisilazimike kubeba nakala halisi ya gazeti lenyewe, na hili pengine si mimi tu ninayependa, bali wapo watu wengi wengine ambao wanatamani kusoma Habari Leo kupitia mitandao ya kijamii. Najua mmeanza na mnakwenda vizuri, lakini nadhani kuna umuhimu wa kuangalia zaidi namna ya kujipanua kwa kuingiza mitandao mingi zaidi ya kijamii kwa lengo la kuruhusu kufika kwa wateja wenu wengi zaidi kwa kuzingatia ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Ningetamani Habari Leo la miaka 10 ijayo liwe ni lile ambalo litakuwa limeongeza kurasa nyingi zaidi ili litoe fursa kubwa zaidi kwa wachangiaji mbalimbali.
Kwa upande wao, mhariri mtendaji wa TSN Dr. Jim Yonazi na mhariri mtendaji mstaafu Isaac Mruma wamesema gazeti la Habari Leo limekuwa chachu ya kuibua hoja za maendeleo na kutumia lugha kwa umahiri.
Habari Leo imenuia tena kuja na mkakati kwa kuhakikisha kwamba tunapata habari za kiuchunguzi ambazo zitaifanya kwamba serikali itambue mambo mbalimbali yanayoendelea nchini, kuchukua hatua, lakini pia kuhakikisha kwamba tunachangia zaidi katika utungaji wa sera, katika maamuzi na kurekebisha masuala mbalimbali.
Habari Leo ndio gazeti halisi la Kiswahili. Hili ni gazeti sio tu la nini, ni gazeti la rejea. Mtu akitaka kujua nini kinatokea kwenye serikali anasoma Daily News, Habari Leo na mengineo.
Gazeti la Habari Leo lilizinduliwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete mwezi Disemba mwaka 2006.